Wafanyakazi wameiomba serikali kutazama upya swala la tozo ili kupunguza ukali wa maisha na gharama za bidhaa mbalimbali hapa nchini. Katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi watafiti elimu za juu, sayansi, teknolojia, fundi stadi, habari na utafiti RAAWU, Joseph Sayo, alipokuwa akifungua semina ya wiki moja kwa viongozi wa matawi na management mkoani Mwanza, ameiomba serikali kuangalia upya swala la tozo, upandishaji madaraja katika utumishi wa umma, na amewaomba washiriki wa semina hiyo kufuatilia kwa makini mafunzo hayo ili wakawafundishe na wanachama wengine.
Kuidhinishwa kwa baadhi ya miundo ya utumishi kwenye taasisi zetu. Lakini pia kumekuwa na swala la upandishaji wa madaraja katika utumishi wa umma. Swala la nyongeza mishahara, kama mnavyokumbuka, imeleta sintofahamu kubwa, na sisi viongozi wenu tulipeleka maombi kwa Mheshimiwa Rais, akakubali na akatutangazia kwamba asilimia 23.3. Utekelezaji wa swala hili umekwenda kinyume na matarajio yetu. Umekwenda kinyume na matarajio yetu. Na bado tunaiomba serikali ikae na kuangalia upya. Tulipeleka mapendekezo yetu kwa Waziri Mkuu, akayapokea. Ziko ahadi ambazo alituahidi kwamba atafanya. Tunamuomba akumbuke tulivyokubaliana naye, tulipokutana naye, ya kwamba tutakutana tena kwa ajili ya kujadili swala hili. Tunaomba serikali itusaidie, fanye marekebisho. Maisha yamekuwa magumu, maisha yamepanda. Nyongeza hii imekuwa na changamoto, gharama, kwa sababu ya gharama za maisha, lakini nyongeza imekuja kwa changamoto zaidi baada ya kuingia kwa swala la tozo. Tozo limekuwa kaa la moto kwetu sisi wafanyakazi. Ni kuwaelimisha ni haki gani tunazo katika kodi na tunazostahili kuzipata, ni kwa namna gani kodi zetu zinatumiwa na serikali katika kutuletea maendeleo. Kwa malalamiko kuhusu kikokotoo, watawaelimisha ni kwa nini mabadiliko haya yametokea, ili muweze kuelewa na nyinyi mkawe walimu wa wanachama wenzetu huko matawini. Jambo hili ni la muhimu sana. Naamini tukitoka hapa mtoke mkiwa na uwezo wa wewe kukalkuleti mafao yako ya mkupuo na pensheni ya kila mwezi. Ukishaelewa utaweza kuwasaidia wengine.
Mwenyekiti wa kanda ya Ziwa Dr. Dena Michael amesema katika semina hiyo itawajengea uwezo wafanyakazi ili kutambua majukumu yao na haki zao za msingi kwa kujifunza sheria ya 6 na 8.
Hii ni semina kubwa kabisa ambayo ina wajumbe kutoka taifa zima la Tanzania katika taasisi ambazo RAAWU inaisimamia, na imelenga kwanza kuwajengea uwezo waajiri, kuwajengea uwezo viongozi wa chama cha wafanyakazi cha RAAWU nchi nzima, lakini mahususi ni kwamba tunataka kujadili mambo muhimu mtambuka yanayohusu sheria za kazi, sheria ya 8 na sheria ya 6 za kazi. Lakini vile vile katika semina hii tunategemea kujifunza vizuri sheria mpya ya hifadhi ya jamii, ambapo tunatambua kwamba mifuko ya hifadhi ya jamii imeunganishwa. Kuna mambo mengi ambayo viongozi wa vyama vya wafanyakazi pamoja na viongozi kwa maana ya waajiri wanapaswa kuyatambua na kuyafanyia kazi katika shughuli zao za kila siku. Kwa hivyo pamoja na hayo mambo mawili makubwa, lakini pia tutakuwa na nafasi ya kuangalia just katika kodi. Tutajaribu kwa kirefu masuala mazima ya kodi pamoja na tozo ambazo kwa sasa Ndizo zungumzo kwa wafanyakazi walio wengi. Na vile vile tutaangalia masuala mazima ya kikokotoo kipya ambacho tunaamini kwamba wafanyakazi wengi ni jambo ambalo wanataka kujifunza na kulijua zaidi. Lakini mwisho wa siku ni fursa nzuri kwa ajili ya viongozi wote kujifunza na kuwa na uelewa mmoja, uelewa pamoja ambao mwisho wa siku unaenda kujenga, kuleta tija kwenye taasisi mbalimbali ambazo RAAWU ni wanachama wa RAAWU.
Mariamu Mgalula ni mratibu wa jinsia RAAWU, amesema kuwa semina hii itawakumbusha watumishi katika kustaafu ili kujipanga mapema kwa kujikita katika ujasiriamali.
Wakilisha wenzao kule kwenye matawi. Kwa hiyo wanapokwenda, wanapofanya semina zao, tunachotegemea watawapa hizi elimu. Vizuri zaidi wameshirikiana, tuko hapa na ushirika, mwajiri na mfanyakazi. Kwa hiyo kitu ambacho kinasikika hapa wanaporudi kule kwenye matawi, mfano hii sheria nani, mada hii ya sheria ya kazi, pande zote mbili watakuwa wamepata vitu ambavyo vitakwenda kuwafungua masikio. Kuna amendment nyingi zimefanyika hapa katikati. Kwa hiyo kila mtu atajua namna ya kupractice zile sheria. Kuna sheria ya utumishi wa umma, lakini kuna sheria ya ajira na mahusiano kazini. Hivi sasa wanaporudi kwenye matawi, hawa watu wawili, hata kunapotokea changamoto yoyote katika eneo la kazi, watakaa pamoja kwa uelewa, wataweza kusettle mambo yote yanahusiana na migogoro mahala pa kazi ama uongezaji wa jambo lolote kama collective bargaining. Tunafanya mambo ya bipartite pande zote mbili. Kwa knowledge ikitolewa kwa pande zote mbili, ina maana kwetu inakuwa ni wepesi, chama chetu kinakuwa kimepata wepesi mkubwa wa kusuluhisha mambo mbalimbali. Kwa hilo ndio tegemeo letu kubwa sana. Staafu kwetu sisi tunaona pia ni sehemu mojawapo kwenye semina hii, wataondoka na kitu, hawatatoka bure. Kwa sababu tunapotoa mafunzo haya ya ujasiriamali, tunategemea swala la kustaafu, hatutegemei tu yani lije mtu anabakisha muda mfupi au anakaribia kustaafu au ameshastaafu ndo ajifunze. Tunategemea kuanzia hii, yani mtu bado ana nguvu, kijana ana nguvu, na wakati wote mwanachama afahamu vizuri masuala ya kustaafu. Kwa hiyo masuala ya ujasiriamali kama mfanyakazi, muda mwingi tunaotumia kazini, lakini kuna vitu vyepesi. Ndio maana tumefundisha mfano huu ufugaji wa kuku wa kienyeji. Hakuna mtu asiye na hivi vitu kwenye nyumba yake. Yaani tunataka wajifunze kitu kwa mtaalamu wa mafunzo haya. Ndio maana tumechukua mtu wa mifugo kwa sababu ni mtaalamu, ili unapofuga ile mifugo yako basi uendeleze iwe na manufaa kwako, sio tu kama maua. Lakini ukifanya ufugaji mkubwa, pato la taifa linaongezeka, lakini wewe mwenyewe unaanza kuandaa maisha yako ya baadaye, kwa sababu huo ni ujasiriamali, unaongeza kipato kwako, lakini kipato kile kinaweza kukusaidia ukapata mtaji wa kufanya zaidi na zaidi.
Afisa utumishi wa TBS Mariamu Mbaruku ni miongoni mwa waliohudhuria semina hiyo. Amesema mafunzo hayo yatawajengea wafanyakazi kufanya kazi zao kwa wepesi.
So haya mimi kama mwakilishi wa mwajiri yatanisaidia sana, kwa sababu nitakaporudi kule kwenye ofisi zetu, wakati ambapo tutakuwa katika majadiliano na wawakilishi wa vyama vya wafanyakazi, itatuia wepesi, kwa sababu tutajua ni mambo ambayo tayari tumeshajadili huku, ni mambo ambayo yani ni haki ya mtumishi. Kwa hiyo hatutakuwa na ile kusita kutekeleza au kuchelewesha. Yote takiwa atimize yale majukumu yake ambayo ameasainiwa, anatakiwa atimize yale majukumu ili iwe kuwe kuna wepesi hata anavyo demand haki yake, mwajiri hasiti, kwa sababu anaona kwamba vyote ambavyo alitakiwa kutekeleza ametekeleza, anaona kweli ni lazima huyu mtumishi apewe haki yake.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.